Ukitizama taarifa zote za afya, ukitizama miradi yote ya afya, programu zote za afya, zaidi ya asilimia 80 kama sitakosea, utakuta afua zinazozungumziwa, zinazosimamiwa, zinazotekelezwa ni afua za mama na mtoto. Na kwa nini? Hata matokeo ya sensa ya mwaka huu tuliomaliza, ukiyatizama yanakwambia wanawake ni zaidi ya asilimia 50. Lakini hata kiuchumi, hata kijamii, wote, wala uhitaji kuwa mwanasayansi kuelewa. Nenda kijijini, watu ambao wako kwenye shughuli nyingi zaidi ni wakina mama. Kundi linalofuatia ni la vijana na watoto. Kwa hiyo maana yake ukienda kwenye halmashauri ukakuta watu wanazungumzia sekta ya afya alafu hawazungumzii afua za mama na mtoto, ujue hawa watu ni wababaishaji, hawajui wanachotakiwa kufanya. Ukienda kwenye wilaya hivyo hivyo, ukienda kwenye mkoa ukakuta afua za mama na mtoto chini ya miaka 5 haswa hazina uzito wa kutosha, ujue hapa kuna ubabaishaji. Kwa ujumbe wangu, kwa sababu hapa tuko timu zote za halmashauri, wilaya na mkoa, tuweke mkazo, na hili sio mara ya kwanza mimi kulizungumzia. Ukizungumzia chanjo zaidi ya asilimia 90, ukiondoa chanjo ya uviko tu, lakini chanjo zingine zote, hata hiyo ya uviko sasa tumeishusha umri kwa asilimia zaidi ya 90 utalenga wanawake na watoto na vijana. Ukizungumzia kuboresha miundombinu zaidi ya asilimia 80, miundombinu ya msingi ni ipi? Ni mama na mtoto. Chanjo zote kwa zaidi ya asilimia 90 zinamlenga mama na mtoto. Sasa Mheshimiwa Rais kila wakati anaweka msisitizo kwenye eneo hilo, na sasa tuko kwenye ajenda hii ya kusaidia huduma za dharura, na nyinyi mnajua kwamba vifo sasa kwenye mkoa wetu kwa kiwango fulani vimekuwa nafuu, ingawa bado tulikuwa na vifo 67 kwa mwaka 2019 na sasa tuko kwenye vifo 50. Bado tunahitajika twende kwenye vifo sifuri. Hata kifo kimoja kina maana kwa tafsiri yoyote ile iwayo. Ma-DMO, wekeni mikakati ya kupambana. Nilishasema waheshimiwa wakuu wa wilaya, kila mwezi kaeni kamati ya ulinzi na usalama na CHMT, pitieni scorecard. Yaani ile ndio nyenzo ya kisayansi rahisi sana. Nendeni kwenye baraza la madiwani, pitieni scorecard. Scorecard inawaambia kila kitu kwenye wilaya kuhusu sekta ya afya. Wapi hamfanyi vizuri, wapi mna nafuu, wapi mnafanya vibaya.
Maana kubwa ya huu mfumo au dhumuni kubwa la huu mfumo ni kuzuia au kupunguza vifo vinavyoweza kuzuilika. Na kwa maana gani? Kama tunavyofahamu, kuna ucheleweshaji wa aina tatu ambao unaweza kusababisha vifo vya kina mama wajawazito wa watoto wachanga. Ucheleweshaji wa namna ya kwanza ni ucheleweshaji katika kutoa maamuzi ya kwenda kutafuta huduma. Ucheleweshaji wa namna ya pili ni pale mama anapokuwa ana dharura lakini anatakiwa kufika kwenye kituo cha kutolea huduma stahiki na hawezi kusafiri kwa ajili ya kwenda kupata hizo huduma stahiki. Na ucheleweshaji wa tatu ni pale ambako anafika kwenye kituo lakini anakosa huduma bora. Kwa hiyo M-Mama inakuja kama suluhisho la hiyo ucheleweshaji namba 2, kuhakikisha kwamba mama mjamzito aliyejifungua chini ya siku Au mtoto wa mchanga chini ya siku 28 anafika kwenye kituo cha kutolea huduma za afya stahiki na anapata huduma stahiki kwenye maeneo hayo. Na kwa maana gani? Kwa sababu tayari tunajua kwamba mfumo wa usafirishaji wa dharura ulikuwepo kwa kutumia ambulance zetu, lakini ambulance ni chache sana na haziwezi kutosha kutoa huduma kwa kila mwananchi anayehitaji. Kwa hiyo M-Mama inakuja ikileta pia alternative transport, kwa maana ya kwamba kupitia viongozi wetu wa vijiji pamoja na wakata wataweza ku identify wamiliki wa magari kwenye kila kijiji. Wamiliki hawa wa magari wataingia mkataba na halmashauri ili kuweza kutoa huduma wakati ambako ambulance hazipo. Lakini huduma hii itatolewa kwa wale kina mama wenye dharura, sio uchungu wa kawaida tu, ila yule mama ambaye lazima awahishwe kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili aweze kupata huduma stahiki. Na hii simu hizi zitakuwa zinapigwa aidha kutoka kwenye jamii au kutoka kwenye kituo cha afya kinachotoa huduma za chini kwa ajili ya kuhamishiwa kwenye kituo ambacho kinaweza kutoa huduma bora zaidi. Kwa mfano, huduma za kufanya operation ambazo hazitolewi katika kila kituo. Tulianza kama pilot mwaka 2013 na tulianza na wilaya ya Sengerema pamoja na wilaya ya Shinyanga, lakini baadaye mfumo huu ulipanuliwa ukaenda kwa mkoa mzima wa Shinyanga, ukienda kwenye halmashauri zote sita za mkoa wa Shinyanga mpaka mwaka 2021 mwaka jana. Na baada ya hapo sasa hivi, baada ya Mheshimiwa Rais kufungua rasmi mwaka huu mwezi wa 4, sasa tunaenda Tanzania nzima. Lakini kwa sababu hatuwezi, ili kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli hizi kwa ubora sana, inabidi tuongeze mikoa michache michache kila mwezi, na kwa sasa tumekuwa tukiongeza mikoa miwili mpaka mitatu kwa kila mwezi, na tunategemea by Septemba mwaka 2023 tutakuwa kila kijiji Tanzania bara na visiwani.
Kama mnavyofahamu, Pathfinder ni mdau katika utekelezaji wa mpango huu, na sisi ndo tupo kule chini kabisa kwenye ngazi ya jamii ambao tunashirikiana na vituo vya afya kuhakikisha kwamba kina mama hawa wanasafirishwa, lakini pia wanapata huduma kwenye vituo vya afya stahiki kama ilivyotarajiwa. Mpaka sasa kwa sehemu ambazo tunafanya kazi mikoa ya Morogoro, Lindi, Shinyanga na Dodoma na Tanga, tuna namba ya watu ambao wamesafirishwa kupitia mfumo huu zaidi ya 400. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa wote kama wasingesafirishwa kwa kupitia usafiri mbadala kupitia jamii, ayumkini kati yao kungetokea wengine ambao bahati mbaya. Kwa hivyo tunaona kwamba mpango huu ni wa muhimu sana na utasaidia sana serikali kwa ajili ya changamoto ya usafiri wa dharura, especially kwa kutumia hizi ambulance zetu za serikali, ili basi mteja au mama au mtoto mchanga asipate shida ya kutokupata huduma ya dharura tu kwa sababu ya usafiri.